Naomba uje mbele uulize ili Watanzania waone mwandishi gani kauliza maswali gani. Karibu kaka, karibu. Unajua kuna aina ya maswali inahitaji jamii kubwa ijue kwamba mwandishi fulani aliuliza maswali haya, iingie kwenye answered. Yaani watu waandike kwamba huyu aliuliza jambo hili na hili na hili. Njoo Sheikh, karibu, sio kwa ubaya. Kama kuna mtu alikulipia ada aone maendeleo ya ada aliyolipa. Karibu.
Umesema mtu yoyote ambaye ameingia katika
Sheikh, nimekukaribisha mbele, karibu. Njoo. Basi sawa. Bana Abdul ameuliza maswali yake kwamba tumesema historia zote za Yanga zitakuwa pale. Tumepiga tano, si na Yanga mechi zilizofungwa zitawekwa pale. Jumatano ndio utapata majibu yao kaka. Jumatano ukifika wewe tembelea hapa utaona majibu yako yote ya maswali umejiuliza kwamba okay, rekodi ipo, hii ipo, hii ipo, utakwenda kuiona pale. Umeridhika eh? Karibu.
Ali, unapozungumzia mifano ya timu kubwa na makao yao makuu, hauwezi ukaweka mbali viwanja vya mazoezi ambavyo vinakuwa katika maeneo yao.
Yes, good.
Viwanja kama Carrington.
Yes.
Kwa upande wa Yanga pengine imekuwa ni hadithi ya muda mrefu sana.
Okay.
Ya nenda rudi na michoro ya aina mbalimbali na ahadi nyingi. Vipi wakati mnafikiria, wakati mnakamilisha ujenzi wa jengo? Vipi kwa upande wa uwanja wa mazoezi ambao zamani ilikuwa ni eneo muhimu sana la kuwaweka mashabiki karibu?
Karibu.
Zamani ilikuwa ni jambo muhimu sana la kuweka mashabiki karibu na wachezaji wao. Lakini swali B ni kwamba umesema kuna wasanii wawili wakubwa watazindua nyimbo zao wiki hii.
Yes.
Pengine ungewataja na watu wakawafahamu, ingeweza kuleta chachu zaidi ya watu kuhamasika na siku hiyo. Lakini je, watakuwepo Mbeya kwenye siku ya maadhimisho?
Sawa. Swali lake la kwanza ameuliza kidunia klabu zote ambazo zina makao makuu yake zinakuwa na uwanja wake wa kufanyia mazoezi. Sisi pale Kaunda tunakwenda kuzindua makao makuu ya klabu kwa maana ya ofisi ambazo zimekarabatiwa. Hizi ofisi pale hatutakuwa na uwanja wa mazoezi, tutakuwa na uwanja wa Yanga wa mechi. Na taratibu za uwanja umezungumza vizuri kwamba imekuwa ni hadithi za nenda rudi. Yanga watakuwa na uwanja, Yanga watakuwa na uwanja. Moja katika ahadi ambayo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aliiahidi mbele ya wanachama waliomchagua, hata maliza muda wake wa uongozi kama rais wa Yanga, pale Jangwani hapajakuwa na uwanja. Na ahadi hii tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Kipindi cha kutoka mwezi wa ngapi hapa? Shida na friji langu aligandishi. Ndugu yangu, tuishie hapo kwamba taratibu za ujenzi wa uwanja wa Yanga pale Kaunda, taratibu zake zimeshaanza. Na nichukue fursa hii kuwaambia mtakuja Jumatano tutakwenda pia kuwatiz taratibu hizi zimefikia wapi. Lakini nawahakikishia kitu kimoja cha uhakika kabisa, Yanga itakuwa na uwanja wake pale Kaunda kabla Engineer Hersi hajamaliza muda wake. Hichi kitu ni uhakika na nisingeweza kukisema kama sijashuhudia uhakika wenyewe. 100% Yanga tutakuwa na uwanja wetu pale Kaunda as soon as possible. Na ukichunguza vizuri ramani ambayo nimeiona kwenye ule uwanja, kutoka pia kuna ukumbi mkubwa kabisa, na ndio sababu hata mimi ndoa yangu nimeipeleka mbele. Ilikuwa nioe Februari mwaka huu, lakini baada ya kuona uwanja umekaribia zaidi nimesogeza mbele pia na ndoa yangu ili nikaifanyie ndani ya uwanja wa Yanga. Bibi harusi haikosa subira, tuta edit. Kadi ni zile zile, tuta edit. Lakini swala la uwanja shekhe ni 100% Yanga, na sio uwanja wa mazoezi, uwanja wa Yanga ambao Yanga watacheza mechi zake pale Kaunda. Shida ni kwamba nyie mkipita saizi mnaona kifusi. Mkiona kifusi mnarudi kuchambua kwa pale uwanja hauwezi kukaa. Lakini mkitoka habari za nyumbani mkienda habari za kimataifa, nyie mnasema kuna duniani kuna uwanja upo juu ya maji. Yaani ni watu hao hao kwamba habari za nyumbani anasema pale kuna maji, uwanja huwezi kukaa pale. Tukipiga matangazo, tukija habari za kimataifa, ule mtu anabadilika. Dunia imeendelea. Kuna uwanja upo kwenye maji juu hivi.
Jangwani pale Kaunda, uwanja wa Yanga, sio wa mazoezi, uwanja wa mechi unakwenda kujengwa pale hivi karibuni. Yaani leo ingekuwa ndo friji langu lishakufa, ningewaambia mpaka tarehe na mwezi ambao ujenzi unaanza, lakini ujenzi huo hautapita hii miezi 6 hapa. Tena kodi ipo ndani huko, mtaanza kuona pa watu wanashuka pale. Tunaanza ukarabati wa lile. Lazima Yanga tuwe na uwanja wetu pale. Ndio ahadi kubwa ambayo wanachama wa Yanga waliambiwa na rais wao, na rais amekwenda. Mimi mpaka nakuja kusema maana nishachungulia, nishaona mradi uko wapi, tushafika mafanikio gani, tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kweli kulikuwa kuna hadithi za nenda rudi, ila mwaka huu chukua maneno ya viongozi wa Young Africans, wana Yanga watakwenda kushuhudia mechi pale Kaunda kwenye uwanja wao tukicheza pale. Jina sio itaitwa, lakini uwanja utakuwa wa kwetu pale, tutacheza mechi yetu pale Kaunda, Dar es Salaam. Swali la mwisho. Matatu. Swali la wasanii. Wasanii ba tuweke exclusive. Tuache exclusive ila Mbeya watakuwemo. Ni exclusive na nyimbo zao tutazitambulisha, lakini pia mtawakuta Mbeya. Tarehe 10 ni siku ya burudani, kwa watakwenda kuperform pale Mbeya na mtakwenda kuwaona.